Code_Zinafunguka.
Nimerejea tena katika kipindi changu cha Kodi Zimefunguka. Mimi mtu wenu yule yule Nayungi, jina lenye amani, jina lenye furaha na jina lenye upendo. Mara nyingi nalipenda sana hili jina langu. Jamani, karibuni sana katika hiki kipindi changu. Lakini kabla sijaanza kipindi, labda nianze kusema neno moja. Kiukweli Mungu anatupenda sana na anatujali na anatuthamini sana. Ndiyo nguvu kuu ambayo tunaishi nayo na ndiyo nguvu ambayo Mungu anapenda tuishi nayo siku zote. Leo kipindi changu napenda kuifungua kodi moja ambayo katika ujio wa Kristo, jinsi alivyofika na kuvaa mwili wetu alimaanisha nini? Hicho kitu ni kikubwa ambacho wengi tunakitafsiri vibaya na tunaingia katika matamanio mabaya kwa kuwa hatujui maana ya Kristo vile alivyokuja kwa kutuonyesha yale aliyoyafanya na vile vitendo alivyovifanya. Mimi leo nianze na kipindi hiki. Jamani, Kristo alikuja. Alipokuja akatukumbusha. Alivyotukumbusha akatuambia ukweli uliopo. Yeye alivaa huu mwili na hayupo mwanadamu asiyouvaa huu mwili. Sisi sote tumeuvaa huu mwili. Na matendo yote aliyokuwa akiyafanya Kristo aliyafanya katika mwili huu tuliouvaa sisi. Ni ajabu sana kama sisi wote bado tumelala, tumeshindwa kuamka na kuyafanya matendo yote ya Kristo ambayo aliyafanya. Mungu ametupenda na Kristo pia alitupenda. Ndio maana alitufundisha akasema, mimi ndani yenu nanyi ndani yangu. Kwa kuwa yeye anaamini kwamba mwili aliouvaa sio kitu, bali hali ya kimungu iliyo ndani yake ndio kila mtu amevishwa hali ile ambayo kila mwanadamu nahisi amevikwa ule mwili ambao unampendeza Mungu. Labda kabla sijaenda mbali na sijafanya chochote, tuongelee uhalisia wa neno la Mungu lenyewe, jinsi linavyosema Mungu alivyo ndani yetu. Tumwangalie yukoje na anafanya nini na yupo katika asili gani ya maisha yenyewe. Kwa hiyo hiki ndio kitu kikubwa. Anasema hapa, nimesoma Wakolosai sura ya 3 mstari kuanzia wa 5 mpaka nitafika mpaka wa 10. Kwa hiyo Wakolosai mstari wa sura ya 3 mstari wa 5 nitafika mpaka wa 10. Akasema, basi uweni chochote kilicho ndani yenu ambacho ni cha kidunia, cha kidunia, uasherati, uchafu, shauku, tamaa mbaya na uchu, ambao ni sawa na kuabudu sanamu. Kwa sababu ya mambo haya hasira ya Mungu huwajia wote wanaomwasi. Wakati mmoja nyinyi pia mliishi kufuatana na mambo hayo mlipotawaliwa nayo, lakini sasa mnapaswa kuachana na mambo hayo yote: hasira, tamaa mbaya, uovu, kufuru, maneno yasiyofaa yasitokee kamwe vinywani mwenu. Msiambiane uongo, kwani nyinyi mmekwisha vua ule utu wa kale pamoja na matendo yake yote, mkavaa utu mpya huu uendelea kurekebishwa na Mungu muumba wake kadiri ya mfano wake, ili mpate kumjua Mungu kwa ukamilifu.
Code_Zinafunguka.
Mimi nadhani nimepasoma hapa. Wengi tumegundua kwamba hapa cha kwanza pametuambia hapa Kwamba kuabudu sanamu kumetufundisha kitu kingine, lakini wengi wanajua kuabudu vinyago vile ambavyo watu wamevichonga ndivyo kwamba kuabudu sanamu. Kumbe kuabudu sanamu ni kuacha pia uasherati. Unajua hizi ni siri ambazo zimefichika. Wamezungumza, kitabu ndicho kimezungumza kuachana na mambo ya kidunia, uasherati, uchafu, shauku, tamaa mbaya, uchu. Hivyo vyote vinaambatana na kuabudu nini? Sanamu. Lakini ukivaa utu upya, hivi vyote unaweza kuachana navyo. Kwa sababu gani? Niwaambieni, Kristo alikuja kwa mfano wetu sisi na alitutengenezea, Mungu mwenyewe alitaka kututekelezea uhalisia wa sisi. Alitaka kutuonyesha jinsi sisi tulivyo na jinsi sisi tunavyoutumia huu mwili kwa utofauti vile asivyopenda yeye. Mungu anataka tuutumie mwili wetu huu kama vile Kristo alivyopita katika nyakati zake zote. Itumie nguvu iliyo ndani yako kwa kuwasaidia watu, sio kwa kuwadanganya watu. Itumie nguvu iliyo ndani yako kwa kuviinua vitu ambavyo Mungu anavipenda, sio kwa kuinua ubaya. Kristo alikuwa anafanya mambo makubwa duniani. Aliweza kutembea kwenye maji, lakini alivaa mwili gani? Alivaa mwili wetu. Aliweza kufanya vitu vikubwa, tena achana na hivyo, aliweza kuyakemea mapepo, lakini alivaa mwili gani? Mwili wetu. Kwa hiyo hivi vyote Kristo alikuja tu kutuonyesha kwamba uhalisia halisi ni nyinyi, mko kama mimi, ni nyinyi. Sisi tunazungumzia hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, kumbe tumejisahau mpaka sisi wenyewe ni neno, tumejisahau. Ila kumbe uhalisia halisi sisi wenyewe pia ni neno, ila tunamzungumzia Kristo peke yake kwamba hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Je, sisi uhalisia wetu ni nini? Sisi kiujumla uhalisia wetu ni neno ambalo ni Kristo. Kristo naye yuko ndani yetu na Mungu mwenyewe yuko ndani yetu. Kiuhalisia halisi sisi tumetoka nje ya Mungu. Tunaanza kujikataa sisi wenyewe. Cha kwanza tunamwambia Kristo peke yake yeye ni neno. Sisi tumejisahau kama ni neno. Niwaambieni leo siri moja. Katika uhalisia wa Mungu hapa duniani hakuwahi kumuona mtu hata siku moja, bali anajiona yeye siku zote. Kwa sababu gani? Chochote unachokitengeneza wewe huwezi kukiona kitu kingine zaidi ya kujiona wewe, kwa sababu uhalisia wako ndio umejiweka wewe pale. Mungu mwenyewe alisema tumfanye mtu kwa mfano wa sura yetu. Amejiweka yeye katika uhalisia wa mwanadamu, ila sisi tumeuvaa mwili na kuutumia mwili, na akatuletea pia, baada ya kukosea akatuletea pia mwanaye, kwamba ukitaka kutubu unaweza kiri kuwa wewe ni mdhambi, simama katika dhambi na tubu katika dhambi. Ndio Kristo alifanya hivyo.
Code_Zinafunguka.
Hajafa kwa sababu ya shetani anataka kumuua, hapana. Amekufa kwa sababu ya kukiri dhambi. Alituonyesha sisi kwamba yeye ni mtiifu kwa Mwenyezi Mungu. Alikiri, mimi nastahili kufa, hayupo mwingine anayestahili kufa kutokana na dhambi, kwa sababu mwili huu tuliouvaa ndio shida ambayo tumeisimamia katika dunia nzima. Mwili huu usipoutambua mwili wako wa ndani, huwezi ukafanya chochote. Lakini Kristo alipofika alijua mwili wake wa ndani unatoka wapi? Unatoka kwa Baba mwenyewe. Akasema, nitayafanya ya Baba yangu, hakika nawaambieni nitayatenda ya Baba yangu. Lakini watu wote tumekaa katika fikra kwamba uhalisia wa Kristo tumeutoa na tunajiwekea uhalisia wetu. Uhalisia wa kuvaa mwili tunautoa, tunajiwekea uhalisia wetu. Kwa hiyo tunashindwa kutumia uhalisia wa Mungu mwenyewe. Maanake Mungu hamuoni mtu, anajiona yeye. Lakini sisi tunashindwa kumuona Mungu ndani yetu. Ndio tunaanza sasa, tunatengenezewa mazingira ya kumtafuta Mungu kwenye uhalisia wa nje.
Tafuteni Mungu kwenye uhalisia wa ndani, sio wa nje. Tumtafute Mungu katika uhalisia wetu sisi. Na ukitaka kufungua asili ya Mungu, lazima Mungu anahitaji tafakari ya ndani, sio ya nje. Mungu anahitaji utafakari kiuhalisia. Hakika hata Kristo mwenyewe alionyesha uhalisia wake. Alienda pale mlimani, alikaa katika tafakari. Mbona wamezungumza? Alikaa katika tafakari na mpaka jasho lilimwagika la damu katika tafakari, kwa sababu aliingia katika uasilia halisi wa Mungu mwenyewe. Sisi tunautumia huu mwili sio kwa uhalisia wa Mungu mwenyewe, kwa sababu tumekosa uaminifu wa Mungu, tumekosa mema ya Mungu, tunakimbia, tunatoka kwenye uwepo wa Mungu, tunajiweka katika uwepo wa sisi wenyewe. Kwa hiyo mimi niwaambieni, Kristo alivyovaa huu mwili alionyesha uhalisia wa matendo yote sisi tunaweza kuyatenda. Mungu mwenyewe aliamua kuja kutuonyesha kiuhalisia zaidi. Ndio maana Kristo alizaliwa kama tulivyozaliwa sisi. Kwa hiyo alibeba yale yote ya Mungu, ya uhalisia wa Mungu, kuja kutuonyesha ili kujenga taswira bora ya mtu katika uhalisia wa Mungu mwenyewe. Lakini sisi wote tunayakimbia katika uhalisia bora wa Mungu, tunatoka pembeni kutokana na mafundisho tunayofundishwa, kutokana na maneno tunayoambiwa. Tumesahau kwamba kila kilicho katika ulimwengu huu kimeumbwa na Mungu. Basi mimi leo niwaambieni, tuzidi kukitazama hiki kipindi. Uhalisia wa Mungu unazidi kusonga mbele na utazidi kufunguliwa kadiri ya siku hadi siku, mpaka utajijua we ni nani na unaishi katika uhalisia gani, na utatembea katika uhalisia wa Mungu mwenyewe, sio wa binadamu. Mimi sitaki kukufundisha katika uhalisia wa kimwili, na kufundisha katika uhalisia wa kiroho. Roho haikuwahi kuonekana wala haijawahi kushikwa na mtu yoyote, na wengi wanaitafuta namna ya kuishika roho, hawajawahi kuishika. Kwa hiyo uhalisia wa Mungu mwenyewe uko ndani ya kila mtu. Kila mtu ajitafute yeye, kisha atamuona Mungu. Karibuni sana katika kipindi changu cha Kodi Zimefunguka, na hiki kipindi kitazidi kusonga mbele kila siku. Nawakaribisha sana. Leo naomba kipindi changu kiishie hapa. Mimi ni ndugu yenu yule yule ambaye jina langu Nayungi, nalipenda, nalifurahia na wala sitoweza kuliacha jina hili, na ipo siku nitawapa maana nzuri ya jina langu. Karibuni sana.
Subscribe, comment, like na kushare Watema Madini TV.